Na mtazamaji, naye mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amesema kuwa serikali inafanya kila iwezavyo kuwashirikisha wakimbizi katika kambi za Dadaab na Kakuma katika jamii zinazoishi eneo hilo. Akizungumza nchini Japan, Mudavadi amesema kuwa mipango ama mpango wa shirika ulioanzishwa mwezi Machi unalenga kuwawezesha wakimbizi kujitegemea kiuchumi badala ya kutegemea misaada. Zaidi ya wakimbizi 70,000 wamesajiliwa kwenye mpango wa hazina ya bima ya afya ya SHIF na walio shuleni katika shule 100 za wakimbizi wamesajiliwa kwenye mfumo wa KEMIS.
So in Kenya, we have now over 108 schools supporting the refugees, where there are about 8,000 children going to school. We also have to try and help those who are mature, but they did not have proper schooling. So we have introduced prior learning so that we can somehow grade the skills that they have.